Upende sukari usipende kashata utaila. Basi basi tutazinunua kashata zako, tulia. I love you too, relax. Nataka niwaambie mimi na furaha sana kwa mambo mawili matatu hivi. Jambo la kwanza, nimemwona Auntie Madina pale nyuma na nimemwombea Mwenyezi Mungu sana kwa kazi yake ya Mwenyezi Mungu anaifanya kubwa. Amenifanya kwa dakika chache nimemkumbuka marehemu mamangu na nimesema namwombea Mungu amweke mahali pema. Kwa sababu na imagine kama mamangu angekuwa haya angekuwa wa kwanza hapa. Kwa sababu haya ndio mambo yake. Nataka niwaambie wana Mombasa, mumesikia vile Mheshimiwa Zamzam amesema, mumesikia Mheshimiwa Bezimba amesema. Sisi tumekuja hapa kuwakumbusha. Tumekuja hapa kufanya nini? Kuwakumbusha. Katika taifa hili letu la Kenya, taifa hili mpaka uwe na mipango ndio uhesabiwe, sivyo? Mpaka ujitambulishe ndio uhesabiwe. Hii kundi hapa inyamaze kidogo. Hii kundi hapa inyamaze kidogo. Faida ya mkutano ni kusikiza. Nataka niwaambie sisi kama ndugu zenu, ukiniona mimi hapa kama ndugu yenu, ukimwona Aden Duale kama ndugu yenu, ukimwona Abdulswamad kama ndugu yenu na Fikirini na wengine, tumekuja kuwakumbusha kwamba katika taifa letu hili watu wanaenda na mipango, na safari ya kesho inapangwa lini? Leo. Nataka niwaulize nyinyi, hakuna siku mungetamani muone rais wa Kenya ni Muislamu? Hakuna hiyo siku. Hakuna siku ambayo ungetamani Hassan Joho awe rais, ama Aden Duale, ama Abdulswamad, ama Bezimba. Mimi sio? Basi mpaka twende na mipango. Na mipango ya kufanya kwanza ni kuchukua vitambulisho. Mipango ya pili kuandikisha kura. Mpango wa tatu kushikana na watu wao wana mpango na mwelekeo wa kuleta usawa katika taifa letu. Na mimi nimekuja kuwaomba wana Mombasa, watakuja wengi, watasema mengi, wataleta kuchocha kwingi. Langu mimi ni kuambia kwamba safari hii, aya sawa, acha nimsikize, asema aya sawa, asema mwache Governor, nakuletea customer wako, msaidie please. Nakuletea customer wako, msaidie governor, mtu wako. Nataka niwaulize wana Mombasa, mwatuamini sisi? Si ndugu zetu sisi? Tuweza kuwapoteza kweli? Tuweza kuwaelekeza pabaya? Tuweza kuwapeleka ambapo sipo? Nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa nataka niwape ushauri. Mimi nimeona serikali mingi na mimi nimefanya kazi na serikali mingi, lakini hii serikali iliyoko sasa hii ya Daktari William Ruto, mimi nataka tuiunge mkono hii serikali, na tuiunge kwa sababu za msingi. Za kwanza, nitaka kutoa sababu chache tu. Ya kwanza, safari hii mimi naona kukijengwa stadium Elgeyo Marakwet, Mombasa inajengwa. Kukijengwa affordable housing Kisumu, Kilifi inajengwa. Ikijengwa soko Elgeyo Marakwet, Kwale inajengwa. Sasa kama sisi watu wa kuamini usawa ndio haki, tutafata usawa ama tufati usawa? Na nataka niwaulize nyinyi ambaye mumeitwa wachache, kuna watu wameita nyinyi wachache, miaka nenda miaka rudi, wanasema nyinyi ni nini? Wachache, na wao ndio nini? Wengi. Lakini safari hii nataka niwaambie wale wachache ndio wengi.
Wale wachache ndio nini? Wale wachache ndio nini? Na sisi safari hii wakihesabu watu wao, hata sisi watahesabu. Wajue Mombasa kura tutaandikisha, vitambulisho tutaandikisha, Northeastern vitambulisho wataandikisha, kura wataandikisha. Wakihesabu watu wao, hata sisi watatuhesabu. Tumeelewana mpaka hapo? Mimi I do not take it for granted kwamba kwa mara ya kwanza katika ile wizara ambayo naendesha.